Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni, so ku like, comment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja, na kama we ni mwenyeji basi you are welcome back again and again. Kuna huyu dalala mwenye jina lake nimelisahau kidogo, lakini itaweka picha yake hapo. Ni dalala mtu mzima kabisa, mtu mzima, mtu mzima. Guys, huyu mama ana hosti watu na before apate, sijui ni ndo niseme ni sugar baby ama ni sugar nani, before apate mwanaume alikuwa anaishi na wasichana wake vizuri sana, lakini akakuja akaangukia godagoda, akaangukia mpenzi, sijui niseme ni Mnigeria Msaudia ama niseme ni Msudani Mnigeria, kwa sababu zile altitudes za yule mwanaume ni za Kinigeria guys, siongei kubaya. Ikakuwa sasa kila kitu mwanaume ndo kusema. Una imagine huyo ni dalala ana hosti wasichana, msichana wakati unamhost analipa stima, analipa maji, analipa chakula, analipa everything, na inafikia mpaka mahali unataka kupika hivi kwa jiko, unaambiwa hapana, hakuna ruhusa, ni mwanaume wa nyumba huyo anatamuka. Mbose kiwete hiyo, ni mwanaume huyo anatamuka, anakataza wafanyikazi wapike. Sasa kuna wakati kuna huyu msichana mwenye sitomtaja, but nitamweka picha yake, jina lake nitalificha kwa sababu ya usalama wake jamani. Alienda akafanya kazi, alitafutiwa kazi akafanya. Halafu wakati wa kulipwa, nasikia yule mbaba akamwambia huyu mama apewe, yani kupewane akaunti namba yake, si pesa ikatiwa kwa akaunti. Bosi kule anasema nimempatia dalala wako, dalala naye hana habari, kumbe pesa zishaingia kwa mzee. Wakati alipodai jasho lake walimtandika kichapo cha umbwa, yaani yule mwanaume alipiga yule msichana kichapo cha umbwa. Kutuingia wapi? Msikitini. Sasa nilipoletewa hii habari mimi, kwa sababu nilikuwa sina muda, nikampelekea Jackson na Jackson akaiongelelea, but kuna mahali tu hakukuongelea vile venye kunataka, but shukran Jackson, uliweza ukaiongelelea. Lakini kuna huyu sasa anaitwa Senje. Senje, umeanza kuropokwa yako yenye sio, kwa sababu guys, jambo la kwanza, huyo dalala haitwi Aisha, na halafu Aisha mwenye umetaja huyo dalala mwenye unasema anaitwa Aisha, guys, huyo mama atakubeba vibaya we. Huyo mama ni Mbaluya mwenye umemutaja hapo, na huyu dalala hazalishi. Jamani, mugala muweni, lakini haki yake mpe. Siku zote jifundisheni kusimama na ukweli, hata kama mnatafuta viewers na mafollowers. Mbinguni hizi vitu zote ni za hapa duniani. Mbinguni utaenda wewe peke yako na hicho kinembeze chako basi. Kwa hivyo jaribuni kusema ukweli, jaribuni kuweka ukweli pia, hata kama katika context lazima uweke chumvi, lakini jaribu kidogo kuweka ukweli. Senje, picha ulioibandikiza hapo, jambo la kwanza si ya huyo mama, si ya huyo, si ya huyo. Na narudia tena, huyo mama hazalishi. Senje, umeenda ukachukua stori mbili tofauti. Umeenda ukachukua stori ya Sara yule mwenye alikufa juu ya kutolewa mimba na dalala wake. Dalala wa Sara ndo mwenye alivunjika miguu, aliruka deportation juzi. Hii ni story ingine tofauti, nitakuja kuwapa guys, naelewa eh? Lakini Senje amejifanya anaharakisha harakisha kuongea maneno yenye hayajui. Hiyo story yenye umeongelelea si story hiyo, si story ya huyo mwenye umeweka picha yake hapo nyuma, si hiyo Senje. Wewe Senje una shida gani? Si mimi ni rafiki yako, ungenifuata uniulize Matilda kunaenda aje nikupatie form. Fomu ni gani? Umeenda ukajirukia dadangu unabandikiza huyo msichana. Sasa watu wako wamenifuata na wameniambia Matilda, Senje, sisi ndo wenye tulikupatia hii habari, but Senje ameenda kuweka hiki. Kwa hivyo ukibebwa na wa Uganda Senje, mimi sikujui.
Cha kupata rionyo. Guys, nilitumana picha mbili. Picha iliyokuwa inamwaga damu kidogo ilikuwa ni ya huyo dalala, kwa sababu kumbe huyo dalala naye hutandikwa kichapo, alitandikwa kichapo mpaka kapasuka. Kwa hivyo hiyo sura mnaiona hapo imelala kana kwamba ni marehemu ya kizee kizee, ni ya huyo dalala. Huyu sasa alioko huu pande huu ndo mwenye alipigwa sasa mpaka juzi akaenda kuadimitiwa, akaenda hospitalini damu zikiwa zinamwagika. But singeweza kutuma hiyo video kwa sababu inge violence community guidelines, kwa sababu ilikuwa vibaya. Ndio maana nikatuma ile ya yule dalala. Mnanielewa? Sijui kama mnanielewa vizuri. Tunapatana hapo mahali. Kwa hivyo dalala huyu mwenye umeweka Senje, jambo la kwanza hazalishi. Huyo msichana uliomweka hapo ni ya uongo. Huyo msichana hata si wa hapo kwa huyo dalala, haihusiani kabisa. Kwa hivyo wewe umeenda ukoongea yako, na kuna watu wenye wamecomment, so be careful. Be careful. Naona kuna watu wameanza kucomment. Nimetumia hiyo linki kuingia, kuna baadhi ya watu ndo wenye waliniletea hii habari. Niliwaambia hii story niko na mpaka audio nazo. Sasa yule dalala, yule msichana anapiga, yule mzee sahi anapiga wale wasichana akitaka kujua ni nani mwenye alimuexpose. Na hakuna hata ajui nani mwenye alimuexpose. Juu mimi hata nipewe milioni siwezi sema mwenye alimuexpose. Sio kama unaelewa vizuri ndugu zangu. Kwa hivyo sasa sahi nitawaletea new information by tomorrow. Kesho nitakuwa area za upande huo wa kwa huyo dalala. Kesho nitakuwa na upande huo. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Saa hii wasichana wa hapo mahali wanapigwa kupigwa, wanataka kujua ni nani mwenye aliexpose hii story. Na ngoja nikwambie mama, hautawahi kujua mwenye alikuexpose. Kwa sababu wakati unafanya kitu kibaya, usitarajie kwamba eti utanyamaziwa hivyo. Lazima kuna wale wenye watakurekodi na video zitatumwa na audio zitatumwa. Hauwezi hata ujui ni nani mwenye alisambaza hizo, hata nani mwenye alipeana hata account yako ya TikTok haujui. Jamani, jambo la kwanza, huyu si dalala. Kwa hivyo kama wewe unatafuta mahali pa kwenda na uone sura ni hiyo, run for your life. Huyo si dalala kwa sababu amewekwa. Na halafu cha kushangaza ni kwamba huyo mwanaume anasema, huyo mwanaume mwenye amemhost, huyo mwanaume anasema mimi nitampiga mpaka nimuue kwa sababu yeye nilimtoa, nilimlipia mahali kwenye alikuwa anajiuza, ndo nikamuoa nikamweka. Kwa hivyo nina haki ya kufanya kile ninachokifanya. Mnanielewa vizuri guys? Kuweni makini. Ukipata mtu anakukemboisha, jaribu kuangalia venye kuko.